Wallahi nimeumia sana, nimeumia sana katika siku ambazo nimeumia sana kuona nyumba za ibada zinachezewa. Vijana ambao wavuta bangi, vijana wasokuwa na akili, vijana ambao hawajui umuhimu wa dini. Ameingia kwenye nyumba ya ibada ikiwa watu wako kwenye rakaa wanamwabudu Mungu, anaingia anakusanya mikoba ya watu, na hii mikoba baada ya kukusanya anakwenda kuuza. Na inaonekana sio tukio la kwanza, amefanya matukio mengi, ameibia watu wengi, amefanya matukio mabaya ambayo watu wengi wanamtafuta. Eti nimeona clip Sheikh anasema anamtafuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Kiislamu. Tumelazimika kutoa taarifa hii ya haraka haraka. Hii ni taarifa ya Friday, Ijumaa saa 9 dakika 59 na sekunde zake mpaka saa 10. Kijana huyo mnayemuona kwenye picha ameingia msikiti wa Faruki pale Mkele, ameiba na aliwasubiri watu wanaswali. Huyu mwizi tabia yake ni kuwasubiri watu wanaswali, na yeye anadili na mikoba au mabegi au chochote kile ambacho kiko nyuma ya watu wanaoswali anakichukua. Kijana huyu tena amekuja kuiba msikiti wa Masjidi Salim ama msikiti wa Sogea. Namaliza tu kusali nasikia taharuki nje, taharuki nje ndani. Mimi nasali lakini mazogo msikitini. Nikamaliza kusali, lakini kilichonisikitisha nasikia watu wanalalamika wameibiwa na kuoneshwa picha sasa ya mtu alioiba, kwa sababu ule msikiti wa Sogea pale pia una kamera. Mtu mmoja anaitwa Mwalimu Hamadi pale ndo anadili na zile kamera za ule msikiti wa Sogea pale. Kwa bahati nzuri picha ambayo nimeiona pale msikiti wa Sogea ya mwizi ndo picha hii hii ambayo nimeiona msikiti wa Faruk. Msikiti wa Faruk wametuma video mitandaoni, tumeiona video yao. Mimi ndo hiyo hapo mnaiona. Mnaiona hiyo video? Ehe. Sasa mwizi wa video hiyo ndo mwizi huyo huyo alioingia msikiti wa Sogea pale. Kwa hiyo inaonekana wazi ya kwamba huyu jamaa ni mwizi madhubuti, yani ni mwizi ambaye amebobea katika kazi yake ya kuiba. Kwa hiyo natoa taarifa mimi Ibrahim Siafu, yoyote atakayemwona jamaa huyu tukumbuke ya kwamba jamaa huyu ameiba Faruk. Hatujui pale msikiti wa Faruk yule aliyoibiwa kwenye begi mna nini, sijapata taarifa. Lakini msikiti wa Sogea huyu mwizi kaiba mkoba ambao kwanza una simu yenye thamani ya 250,000 si 300,000, lakini pia ndani ya mkoba huo mkoba una simu, una dokumenti zake. Yule jamaa ni mtu wa sijui serikali, ana madokumenti yake. Lakini pia yule jamaa alikuwa na vifaa vya umeme vyenye thamani ya bei kubwa, kwa sababu kachukua simu, dokumenti za watu kaenda kuzichana huko atakuwa. Lakini pia katika mkoba kuna vifaa vya thamani. Ya hiyo inaonekana wazi jamaa ni professional kwenye kuiba. Na ikiwa aliingia msikiti wa Faruki kaonekana kuna kamera, akaja tena msikiti wa Sogea pale kuna kamera kaonekana, bila shaka huyu atakuwa anaiba na misikiti mengine ambayo haina kamera. Vijana, wananchi ambao mnafuatilia TV yetu hii, popote atakapoonekana huyu, kwanza afikishwe Sogea, kwa sababu Sogea ndio na uhakika ya kwamba vitu vya pale vina thamani. Lakini pia
Nimeona clip eti mashehe wanamtafuta. Au umemuona wapi? Sio wakati wa kumtafuta. Huu ni wakati wa kukaa chini, kufanya habari, kufanya vitu vizito mpaka dunia ione chungu. Unatakiwa kumkomesha yeye, kumkomesha aliyeuziwa. Yani itakiwa iwe mfano na mfundisho kubwa, kwa sababu kufanya ibada kwenye jambo la kwanza, ibada ni jambo la amani, amani ya mali zako, utulivu. Ili kumwabudu Mungu kunatakiwa kupatikane utulivu jamani. Ili kumwabudu Mungu kunatakiwa kupatikane utulivu wa hali ya juu, ndio uweze kumwabudu Mungu. Huwezi kumwabudu Mungu hali ya kuwa sehemu haina utulivu, sehemu kuna wizi, viatu vinaibiwa, mali zetu tunakuja misikitini inaibiwa. Hii ni uhaba wa kukomesha hili jambo. Mashehe mko wapi? Zamani ilikuwa kuna mashehe wengi. Mji wa Tanga ulikuwa una vichaa wengi, wanaongoza kwa vichaa. Ni kwa sababu ulikuwa kuna visomo vya Albadiri ya zamani. Mtu akiibiwa kuku anasoma Albadiri. Nyie mashehe mko wapi jamani? Zamani ilikuwa kuna mashehe wakubwa. Kuna Sheikh Muhammad Nasoro. Hawa ni mashehe wakubwa, wana karama. Mashehe wakubwa wana kubuli kubwa. Mashehe wakubwa hawa. Kulikuwa kuna mashehe Sheikh Darwesh Mtimkavu. Mashehe wametangulia mbele ya haki, walikuwa wana kubuli na karama. Sheikh Muhammad Ayubu ulikuwa huwezi kumchezea. Mashehe wa zama zile walikuwa huwezi kuwachezea.
Shekhe Muhammad Ariri, hawa ni maulama wakubwa, walikuwa huwezi kuwachezea. Kuna mashekhe ilikuwa huwezi kuwachezea zama zile. Kitu kikiibiwa unamalizwa, iwe ni mfano na iwe ni fundisho. Kwa hiyo sio vitu vya kuchekea wala sio vitu vya kuanza kuona furaha kwenye haya mambo. Nyie mashekhe mko wapi? Mashekhe wa zama hizi, mashekhe wa zama hizi mko wapi? Mashekhe wa zama hizi mko wapi? Watu wanaingia kwenye nyumba za ibada wanafanya matukio mabaya. Watu wanaingia kwenye nyumba za ibada wanaiba. Watu wanashindwa kuswali kwa sababu ya mali zao. Mtu ametafuta pesa yake kwa uchungu, ameomba dua, amepata mali yake, anakuja kufanya wizi msikitini, anakuja kufanya tukio baya kwenye nyumba za ibada. Watu vijana wengine nini wanajifundisha? Wanaona kumbe nyumba ni rahisi kuingia. Nyumba za ibada zinahitaji heshima. Zinahitaji heshima. Nyumba za ibada zinahitaji heshima, zinahitaji kuheshimiwa, Mungu aabudiwe. Sasa mtu anakuja kwenye nyumba za ibada anafanya tukio la wizi, na nyie mashehe mpo, mwenye karama, mwenye uwezo, mnaanza kutangaza misikitini eti akamatwe. Kuna haja gani ya kumtafuta mwizi? Ili jambo sio zuri, jambo hili sio zuri, ni jambo baya. Sasa kuna haja kabisa nyie kama viongozi wa dini, nyie kama viongozi wa dini, kuna haja ya kukaa sehemu moja ili kuweza kulifanyia hili kazi, hili jambo. Mimi niseme tu karama zimepotea. Zamani mambo haya yalikuwa hamna. Zamani mambo haya ilikuwa hamna. Huyu kijana inapasa kushikishwa adabu. Kweli Mungu ana hekima yake na Mungu ana kadari yake na Mungu ana malipo yake, lakini inafika hatua inabidi tumalizane kukomesha tabia hii. Nyie maustazi, kama mtashindwa kufanya hii kazi, naombeni hii kesi muniletee mimi niwasaidie. Naombeni hii kesi muniletee mimi chifu niwasaidie namna ya kuweza kumkomesha huyu kijana aliyefanya hivi. Hii ni mfano kwa wengine washindwe kuingia kwenye nyumba za Mungu, nyumba za ibada, ili kwenda kufanya uhalifu. Hii ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Nitoe rai kwa watu waliokuwepo Zanzibar, uende kawa klipu yangu hii wakaiona. Kama mmetangaza hizo siku zimekwisha, mmeshindwa kufanya visomo vya Albadiri, mmeshindwa kufanya maombi kwa ajili ya kukomesha hili tatizo, sio mtu wa kumwacha salama, haiwezekani. Sio mtu wa kumwacha salama, ni kitu ambacho hakiwezekani. Naomba kama kimeshindikana, mniletee mimi tulimaliza hili tatizo. Kila aliyeiba, aliyeuziwa, inatakiwa aone cha mtamakuni.